Uliyemwambia kwamba unaoa.
Hata mimi
Mwanamke ungemjengea mapema, wangekusaidia wakakupa uwezo.
Twende, twende tukupe vya kwako.
Twende kaka, twende kaka.
Hakupenda usaidiwe.
Wewe tu unakaa hapo unabweteka na mali ya babako. Twende ukutafutie.
Upambane, upambane,
Nenda upambane.
unajua kupambana kunaweza ikasababisha. Kulia haitakusaidia bwana.
Nenda, nenda, nenda
Kulia. Kwani kuna kuoa kwako kuna mtu ulimshirikisha?
Kwani hapa si kwa baba?
Kwani ulimshirikisha nani kwenye kuoa kwako?
nenda tukakutafutie.
Sasa hivi mke wako akifa, mke wako.
Nenda, twende, twende.
Mimi hilo siwezi nikakuingia ndani.
Ondoka. Yaani hiyo nyumba ni yetu.
Mchukue chako.
Na mimi hilo kama kaka yenu mkubwa
Yaani hiyo nyumba ni yetu.
Wamekupa na mabati bure.
Bure.
Kwa hiyo wewe ulizaliwa peke yako?
Yaani ondoka sasa hivi.
Hakuzaliwa peke yako, una wengine.
Haukubali nini?
Utakubali kwani nyumba ni yako? Eh?
Nimeshakwambia.
Nyumba ni yako, nyumba ni yetu sisi.
Ulijenga?
Ah, nyumba ni yetu.
Nini hiyo?
Nyumba ni yetu.
Unatuchelewesha, chukua cha kwako uende.
Fanya haraka.
Wewe nini?
Kulialia.
Unakubali na nini?
Nimeruhusu kwamba muende mchukue vitu ndani, mtoe nje, aende.
Yaani wifi kama ni kabisa ni kama ni unanisikiza kama viapo.
Aende atafute sehemu zingine.
Sasa hivi yani hii nyumba ni yetu. Kwa hiyo natakiwa mchukue vyenu muondoke. Sasa hivi sisi tunakuja.
Hii nyumba
Tuna mdogo wenu huyu hapa, huyu hapa bubu, huyu hapa.
Sitoki, mimi hapa ni kwangu. Mimi
Tunataka tumwachie nyumba.
Toka.
Toka, toka, toka.
Ondoke.
Unatoka.
Muondoke na vyenu.
Unatoka. Hiyo nini?
Sasa mnakuta tu bila kunishirikisha mimi.
Unatoka.
Sasa mimi nitafanya. Na nini sasa kule?
Uliolewa na nani?
Ingia, ingia ndani mchukue.
Ondoke, ondoke, toka hapa.
Ondoka kabisa, chukua vitu vyetu
Ingia ndani chukua yako.
Asi uondoke bwana.
chukua muondoke.
Ingie ndani.
Ati kama mchukue mizigo yake mpe.
Wewe.
Chukua mizigo yako.
Ondoka kabisa. Yaani sasa si mnataka twende wapi kwa kweli wifi? Yaani mwende mtafute maisha.
Nenda, nakwambia nini wewe?
Mwende. Tafute maisha tena.
Doto.
Mwende, mwende.
Doto usije ukaviacha. Doto hivi usije ukaviacha Doto hivi. Hivi ni vya kwako. Na hii sabuni yako utaogea, utaanzia maisha.
Yaani mchukue kabisa.
Nenda.
Yaani muondoke, chukua. Yaani chukua vitu vyenu muondoke sasa hivi.
Katafute vya kwenu.
Nenda wapi jamani?
Hii nyumba sasa hivi ni yetu baba.
Katafute vya kwenu.
Mchukue, amna, mchukue.
Muondoke, muondoke mara moja.
Chukua.
Lakini uwe ndugu yangu.
Hii nyumba ni yetu sasa hivi. Hivi hapa.
Sikiliza. Sikiliza niwaambie.
Funga hiyo nyumba, funga hiyo nyumba.
Sikiliza niwaambie.
Mzee Damian.
Niwaambie kama mshauri.
Hamna, mwende.
Si sawa? Shengo. Shengo. Wewe ndiye naona ni mkali. Kwa kaka zenu hamna cha ukali.
Unajua ukali wangu mimi nimeenda kutafuta maisha
Nikwambie
Hamna cha ukali.
yangu.
rafiki yangu.
Niliondoka nikiwa mtoto.
Huyu ni mtoto wenu.
Mzee Damian. Sisi ilikuwa ni wosia tu tulichokuita.
Ni mdogo wenu.
Sawa, tumekuitia wosia tu.
Hivi sawa mdogo wenu ibidi mfanye.
Mzee Damian hatukubaliani na
Jamani.
Hapana, hapana, muondoke.
wewe. Wewe.
Wosia umeleta wa nini?
Hatukubaliani.
Wosia umeleta wa nini?
Kwanza mwachie mwake.
Wosia umeleta wa nini? Wosia umeleta wa nini?
Atoke aende.
Wosia umeleta wa nini?
Waende watafute. Hii nyumba sasa hivi ni yetu.
Aende.
Kwa hiyo mnampa hela ya kukodi.
Oho.
Hela, kwani sisi walitupa hela?
Kwani
Aende, aende atajijua yeye.
Aondoke aende atafute maisha.
shambani alikuwa anakula mboga.
Huyu mdogo wenu
Anakuja.
Sasa kama alikuwa amemwekeza kwenye nyumba yetu, aondoke aende.
Mwambie.
Hapana, aondoke.
alikuwa hata nyumba
Mimi hapo
Sasa aondoke.
ungempa kama wiki agakaa, halafu akatafuta sehemu ya kwenda baadaye.
Anasubiri nini?
Mzee Damian, naomba
Hamna.
mpeleke kwako, mpeleke kwako.
Haiwezekani.
Mpeleke kwako.
Kwa hiyo kwangu
mdogo wangu.
Mpeleke kwako.
nyumba kwangu ni ndogo, yani naona haitosha sasa
Na sasa
Mimi
na familia.
Jamani.
Mzee Damian,
Jamani,
Aondoke.
naomba dada yangu, naomba unisikilize.
mumsikilize mzee jamani.
Eh.
Kwa hiyo basi,
Mdogo wetu ukoo kama ukoo umeamua.
Si mumsikilize mzee jamani, mniwema.
kwa hiyo Shengo, wewe
Hakuna cha shengo mzee.
ulikuwa umempa mabati.
Mimi ni shengo ma.
Sasa mimi
Sawa?
Yaani
mkwangu mimi tutaenda wapi?
Chukua kama 20,000 umupe aende akapange nyumba hata miezi
Ah, wifi.
sisi ningelikuwa Tabora
miwili.
Chukua chukua bana,
wangelikuwa wananiita Kashinje.
Sasa mabati
ondoke wifi.
Dada, kwani hamna
ambayo
Hamna, mshike
huruma dada? Kuwa na huruma
ulikuwa
muondoke, hii nyumba ni ya
basi.
umempa mabati.
kwetu. Hamna. Yaani hapa hakuna cha kusamehe hapa.
Ulikuwa umempa mabati. Inatakiwa
Mdogo wetu.
Chukua.
umupe angalau
Hata mabati simpi.
Chukua mizigo yenu.
Mdogo wangu.
umupe.
Nimebadilisha.
Nyinyi wenyewe ndio mnajua Mnajua.
Mzee Damian. Mzee Damian. Dada yangu.
Bei.
Mimi ngoja nimalize huu mgogoro.
Eh.
Sisi cha msingi usia
Eh. Isha.
umeshasema.
Sawa.
Sasa kama usia umeshasema, hamna sababu ya kuendelea kurumbana hapa.
Sawa sawa.
Yeye ashike kilicho chake, aenda atafute huko, Mungu atamsaidia huko.
Amina.
Sisi tumemaliza.
Yaani hapo umenena.
Baada ya hapo mimi nimemalizia hapo kama mshauri.
Asante.
Kwa hiyo hayuko mwenye huruma ya kusema kwamba amchangie na kidogo aende akapange.
Sasa muondoke. Hey, mwende mtafute vya kwenu. Mwende, mwende.
Sisi walituchangia.
Aende huko.
Hamna, nenda.
Kama unaona mwenye huruma sana Mzee Damian, mchangie, aende.
Lakini si mnataka twende wapi sasa hivi? Mwende mtafute.
Maisha yamekuwa magumu, maisha.
Yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha
Twende salama.
Sasa mke wangu tunaenda wapi?
Mpate mafanikio mema.
Hata mimi sijui.
Sasa sisi tunaenda wapi?
Salama kaka.
Tunaenda kufanya nini?
Katafute vya kwako.
Sisi tutaenda wapi sasa hivi mke wangu?
Ndio maisha haya magumu.
Sasa wametufukuza ila kwa kweli undugu. Kweli eti hao ni ndugu zangu kweli. Wananifukuza sasa hivi mke wangu. Kweli wananifukuza sasa hivi. Sina nyumba, wananifukuza ili nilale wapi? Kama wangekuwa na huruma kwamba ni ndugu zangu, si wangeniacha hata walau wakanipa muda walau nikajenga.
Acha kulia, mimi nitakushauri kitu kimoja. Usiogope mume wangu, mimi nataka nikushauri kitu.
Kipi tena mke wangu?
Nilivyokuwa siko huku kijijini, nilivyokuwa msichana, nilienda mjini, kuna mwanaume alinisaidia tena sana.
Kwa na sisi anaweza akatusaidia.
Ndio anaweza akatusaidia kwa sababu mwenyewe anasaidia watu sana.
Najua mke wangu mimi mjini napaogopa kwa sababu wanaoishi mjini sana sana wanakuwa na hela. Sasa sisi jinsi tulivyo hatuna pa kulala, hatuna kitu chochote, tunaenda mjini. Mimi mjini napaogopa, unajua mke wangu.
Usiogope, mimi nitakuchukua kwa sababu nishagaishi.
Mjini unapajua, tunaweza tukapata na pa kufikia.
Ndio. Ndio.
Hapo labda tufanye hivyo mke wangu, maana huku kijijini hatuna cha kufanya. Sasa tutaenda wapi? Nyumba zenyewe ndio hizo hapo. Ukienda kwa jirani kwamba akupe sehemu ya kulala, nyumba ndio hiyo. Sasa utalala wapi?
Hatuwezi kukaa huku kijijini, twende mjini.
Kwa hiyo tufanye haraka tuangalie, twende mjini tuangalie kama tutaweza kupata kama tutaweza kupata mtu wa kutusaidia. Sawa mke wangu, una mawazo mazuri. Ndio maana nakupendaga mke wangu. Mke wangu. Asante sana mke wangu.
Usilie mume wangu, nyamaza. Sisi tutaenda, atatusaidia.
Sawa mke wangu. Nakupenda sana.
Mimi nakupenda sana.
Maisha yatatoka. Tutatoka mke wangu. Tutatoka. Wacha utufanyie hivi. Lakini najua tukienda mjini, kama unapajua vizuri tutapata sehemu ya kufikia.
Mimi napajua.
Tutapambana, watatujua tu. Najua tutatoka mke wangu. Usijali.
Maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu. Hey, hey. Kilichofanya dunia ibadilike ni maisha kuwa magumu. Kilichofanya dunia ibadilike mama ni maisha kuwa magumu.
Basi tunaweza tukalala.
Mimi siwezi nikalala kaka.
Muda umeshaenda mke wangu. Muda tutafanyaje?
Hata sasa na mimi nimesema nimeshasema hivi, siwezi nikalala humo.
Maisha ndio hivyo. Sasa tulale hapa.
Mimi siwezi nikalala, nimesha kataa.
Tunafanyaje sasa?
Sasa na mimi nimekwambia nimesha kataa. Siwezi nikalala humo.
Tutatembea mpaka lini? Haya, tutatembea mpaka wapi?
Ni heri tukatafuta sehemu nzuri ya kulala kuliko hapa.
Kumbuka mke wangu, hata tunakokwenda hatuna ramani kwamba tunaenda kulala sehemu fulani.
Sawa, sio kwamba hatuna lamani. Lamani itajulikana mbele ya safari huko huko.
Mimi nimechoka.
Tufanyeje sasa mwanangu? Si tulale hapa hapa.
Ndio.
Sasa mke wangu, acha tulale tu. Mwanangu kachoka.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Roda. Roda mke wangu. Ah, huyu kanitoroka. Ai. Na nguo zimechukuliwa, ameliwa na fisi kachukua na nguo. Wanawake kwa nini uvumilivu unawashinda? Kweli sasa hapa ameona kwa sababu maisha yameshakuwa magumu hivi kweli ameona anitoroke kweli. Roda, nilivyokuwa nampenda Roda. Kweli upendo wote kanionyesha, kumbe sio kweli. Roda mke wangu. Hivi kweli mimi Roda mke wangu jamani, si angenihurumia hata kweli hali ngumu aliyoniacha nayo hii. Sasa mtoto maskini. Boy wangu namuweka wapi? Boy wangu atakuwa bila mama. Acha Roda nampata. Shida juu ya shida. Roda mke wangu umeniacha wa nani Roda? Roda umeniacha na nani Roda? Usiku umeenda wapi? Nani kakudanganya Roda mpaka unanitoroka Roda? Kweli Roda si ungewaza hata mtoto. Roda mke wangu. Mke wangu hata ungemhurumia mtoto tu. Mwanangu mama atakuwa ameenda kukojoa anakuja. Wewe lala tu. Mama ameenda kukojoa anakuja. Boy mwanangu, amka. Amka twende tuangalie. Subiri kwanza, subiri. Ngoja huko kwa. Sasa mwanangu, twende kutakucha huko huko. Tutaangalia cha kufanya huko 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 mbele kwa mbele. Tuone huko kama tutaweza kupata kazi huko, tuone kama tutapata hata chakula. Sasa ndo Simu yako ndio hii.
Mimi nitajua jamani.
Karibu sana.
Jamani, na wewe ila mambo yako yanakuwa sio mazuri.
Sasa kaka, samahani.
Ndio nakusikia.
Sisi tuna shida. Naomba kama utakuwa na kazi basi unisaidie mimi niweze kuona kama naweza kumtunza mwanangu.
Jana. Kweli hapa nikwambie kwa ufupi, kazi hapa hamna. Kwa sababu nyinyi mnakuja mnalialia, afu kumbe mna malengo mabaya baadaye. Kwa kazi hakuna na kiwezekano mnipishe sasa hivi.
Bosi, mimi naomba unisaidie bosi.
Ni kwamba unielewe au nini?
Bosi, nakuelewa, kuelewa nakuelewa bosi wangu. Mimi naomba
Wewe nenda huko, nimeshakwambia toka hapa, nenda huko. Nenda huko na mazaga yako. Nenda huko. Nenda huko. Nenda huko. Nenda kabisa.
Bosi, una hata
Leo mnakuja mnajifanya wema, afu baadaye mnakuwa wezi. Nenda huko.
Napiga kelele.
Msinitie nuksi kwanza, nyinyi mnakuja na nuksi hapa mjini hapa. Taarifa mnakuja na nuksi hapa ili kosa wateja hapa.
Bosi, nisaidie bosi.
Nenda huko mtajijua kuna shida zenu. Oh, na shida na shida na shida baadaye nini? Pumbavu wengine wanakuja na nuksi hapa mjini kwanza.
Sasa hizi kaka. Safi. Samahani. Mimi nilikuwa naomba kazi.
Kazi?
Ndio.
Kazi gani?
Mimi kazi yoyote kaka naweza kufanya kazi yoyote.
Hapana, hapa hakuna kazi.
Kaka nisaidie.
Hapana, kwanza nyinyi majambazi, matapeli sana.
Ai. Kabisa kaka, mimi sio jambazi kabisa.
Hapana, nyinyi matapeli kwanza.
Yaani kaka, Sikia nikwambie kaka.
Toka hapa, naomba utoke hapa.
Naomba mimi natokea pale kijijini kwetu pale. Panaitwa Nyakaita, mtaa unaitwa Sindi kama Penzi. Yaani pale sisi waga sio uwezi hata tukiulizia kabisa pale. Mtaa wetu yani kabisa uko vizuri, lakini sasa maisha ni magumu kijijini kaka.
Hapana, vijana sasa hivi wa mjini.
Maisha yamekuwa magumu baba. Maisha yamekuwa magumu. Maisha yamekuwa magumu. Maisha yamekuwa magumu baba. Maisha yamekuwa magumu. Maisha yamekuwa magumu baba. Maisha yamekuwa magumu. Hey, hey. Kilichofanya dunia ibadilike